Ngumu. Yaani Yanga hawakuwa na proper pre-season. Nikizungumza proper pre-season, ni pre-season huwa inaanza na mechi nyepesi nyepesi.
Yeah.
Kadiri muda unavyosogea unapata mechi ngumu ngumu, then unapata mechi ngumu zaidi ndio unaenda kwenye season. Ina maana hapo wachezaji wako tayari, wana intensity, kila kitu kiko sawa. Lakini ukitazama pre-season ya Yanga walikuwa wanacheza na Magereza, sio wanacheza na hizi timu ndogo ndogo hizi, eh?
Hizo timu za kawaida kawaida.
Yes, ni timu ambazo haziwezi kukupima vizuri kwamba intensity yako, I mean makali sasa yamekamilika kwamba unakwenda kuanza ligi. So amezungumza kocha kwamba anahitaji mechi 10. Mechi 10. Hapo timu itakuwa iko tayari kweli kweli kwenda kushindana.
Na ni vizuri amekuwa mkweli.
Kwa sababu hata Nabi wakati anaingia Yanga alisema anahitaji miezi miwili mitatu ya mwanzo atengeneze timu anayoitaka. Baada ya miezi mitatu hakuna timu ilitamani kucheza na Yanga. Wote tunakumbuka.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mwalimu Manqoba Mngqithi anahitaji muda, lakini wakati unaomba muda make sure unatafuta njia za kushinda. Kwa sababu hutoomba muda alafu watu hao wanapoteza mechi. Utafukuzwa kabla hata huo muda kuupata. Kwa wakati unasubiri hizo mechi 10, hakikisha unapata ushindi, kwa sababu utamaduni wa timu kubwa ni kushinda mfululizo. Na hata yeye mwenyewe inawezekana bado anaangalia, ngoja nijaribu idea hii, nijaribu idea hii. Ukiangalia game ya dabi, of course tuliona anaanza na Shalulile up front kama mshambuliaji wa mwisho. Lakini akagundua kwamba kwenye midfield kuna namna Simba walikuwa wame overload ile midfield. Kipindi cha pili anamuingiza Sheikh Toure. Kwa sababu Sheikh Toure ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaweza kudrop kwenye midfield na kuongeza idadi ya watu kwenye midfield. Ni mzuri sana technically, anapenda kudrop, anapenda kuhusika kama target man, atahold mpira then atapass, atafanya movement kwenda kwa attack box. Ni aina mshambuliaji huyo hapo. Lakini ukiangalia mechi ya Namungo, of course Yanga walianza na 4-4-2.
Sure.
Tena walihitaji kuwa na a midfield box, kwamba nitakuwa na Duke Abuya na Casemiro, then mawinga wangu wawili wataingia ndani zaidi, watakuwa kama namba 10 wawili kuhakikisha kwamba wanawachezesha hawa washambuliaji wangu wawili Tule na Shalulile, lakini na mafullback ambao wanadumisha upana kwa ajili ya hizo crossing, kwa sababu na watu wawili kwenye box ambao wote ni mbwa mwitu, kwa wanahitaji service. Kwa hiyo ulikuwa unaona, lakini Namungo wako wengi kwenye box lao. Unahitaji kuwa na watu wengine wazuri kutokea pembeni ambao wako direct. Mwalimu anafanya tactical change, anamtoa Sheikh Toure, anamuingiza Zakwani ambaye yuko direct, yuko quick, technically ni mzuri, anaweza kuchukua watu wawili, anaweza kucut in, akapiga yeye mwenyewe kwenye box. Tukashuhudia Yanga wanaamua mechi. But mimi nataka nimzungumzie Casemiro. Inawezekana wakati huu msimu unaanza, wote macho yako kwa Ngoma, Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli na nani. I think hao viungo wenyewe inabidi wajiangalie kwa Casemiro.
Abdul Nasir Mohamed.
Kwa sababu nilikuwa natazama takwimu zake, alipoteza mpira mara mbili. Lakini ukitazama mipambano yote aliyopambania alikuwa na asilimia 97 ya kushinda mipambano. And then tazama kabla ya kupokea mali ana scan kwanza. Yaani kabla hujampa pasi aisha scan. Kwa hiyo anajua atapokea kwenye half turn, mpira atauweka wapi. Ndio maana ni ngumu sana kupoteza mpira Casemiro. And then mtazame jinsi ambavyo anatembea, ile positioning awareness. Alikuwa anajua niko na Duke Abuya. Duke Abuya ni defender. Ata protect ile back four ya Yanga. Kwa tuko salama. Mimi nahitaji kusogea mbele zaidi kwenda kusupport safu ya ushambuliaji. Anasogea. To me ni mchezaji ambaye kwangu mimi juzi Shadrack Boka inawezekana kapewa tuzo ya man of the match au kwa Sotola yao, sijui nani alipata. Lakini kwangu mimi simple, Casemiro alikuwa ni man of the match.
Okay. Okay, sasa.
Kwa na mechi nzuri sana kwenye midfield.
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka niongezee hapa. Unajua kuanzia kwenye hizi mechi za pre-season mpaka hizi mechi za mwanzo wa msimu, of course hata mimi ni miongoni mwa watu ambao sasa kwenye hizi mechi za pre-season huwa sihoji sana matokeo. Lakini huwa naangalia picture halisi ambayo inakuwa displayed pale mechi ikiwa inachezwa. Kwa sababu ndo maandalizi ya kuelekea kwenye msimu husika. Na hata ligi inapoanza zile mechi za kwanza kabisa zinaweza zikawa zinakupa picha ya kwamba hii timu inaanzia hapa, kuna sehemu inataka kuelekea. Sasa kuna vitu vinne ambavyo kuna baadhi ya vitu vinahitaji pre-season na kuna baadhi ya vitu mchezaji kama mchezaji unatakiwa kuwa tayari.
muda wowote, iwe pre-season, iwe katikati ya msimu, mwanzoni mwa msimu au mwisho wa msimu. Cha kwanza, issue za kimbinu ni issue ambazo zinahitaji time, kwa sababu ni team sport, ni team chemistry, ule muunganiko unatakiwa kutengenezwa na mwalimu ili apate kilichokuwa bora. Lakini kwenye eneo la physicality pia linahitaji maandalizi ya kutosha, ule utimamu wa kimwili, ushindani kweli kweli ndani ya uwanja. Kwenye eneo la ufundi ni kitu ambacho kwenye level hii ya Premier League mchezaji anatakiwa kuwa tayari.
Okay.
Yani sio tu Premier League, yani ukianza soka la ushindani umri wa miaka 17 kuja juu, kwenye eneo la ufundi ni eneo ambalo unatakiwa kuwa tayari kwa sababu ndio msingi wa mchezaji. Sasa kukiwa kuna makosa ya kimbinu, mimi naweza nikaelewa. I mean, eneo la nne nilimalizia hapo Rich, ni kwenye eneo la mentality, mitazamo. Mitazamo inapandikizwa. Na ndio maana kuna timu ambayo hata iwe kwenye nyakati ngumu kiasi gani, lakini wao kushinda taji au kushinda mechi ni principle, ni msingi, yani ni kitu ambacho lazima kitokee. Lazima wapambane hilo jambo litokee. Kuna nyakati inaweza isitokee, lakini kwenye maisha yao kushinda mataji au kushinda michezo ni utamaduni wao.
Na tamaduni.
Sasa kwenye eneo la ufundi nikisema labda kuna makosa ya kimbinu, unaweza nikawa na tafsiri ya kwamba hii timu inahitaji muda kwa sababu ni mwanzoni mwa msimu. Makosa ya kiufundi manake ni shida mchezaji mmoja mmoja kiufundi. Touch sio nzuri, pasi sio nzuri, technique wakati wa kushoot sio nzuri. Mfano wa goalkeeper jana na Mungu. Yale makosa ambayo anayafanya, yes, yalikuwa ni makosa ya kiufundi.
Suleiman Abraham.
Kukechi mpira, unanielewa? Ni makosa ya kiufundi, ile ipo ndani ya uwezo wa mchezaji. Ambapo mimi naamini mchezaji anatakiwa kuwa tayari. Huenda ni mwanzo wa msimu, katikati au mwisho, au msimu umemalizika. Kwa sababu vitu vya kiufundi ndio vinatoa
Sasa unajua Magunga, kwenye maisha, kwenye football, especially football ya kwetu hapa Bongo hapa, na hasa zaidi kwenye hizi, kila mtu anakuwa na matatizo yake ya kitofauti. Yaani maisha hayako kwenye mstari ulionyooka, kwa sababu ideally unatakiwa kuwa na kama hivyo hivyo unavyosema on paper kwamba una wachezaji 30 ambao au 40 ambao wako tayari, lakini sasa hiyo ndio haiwezekani. Yaani at any given moment kuna kundi la wachezaji ambao wataumia. At any given moment kuna kundi la wachezaji ambao wanakuonyesha kitu mazoezini, lakini ukimpa mechi, kile unachokiona mazoezini hakitafsiriki kwenye mechi. Yaani vyovyote vile unavyopenda.
kuwa tayari kwa muktadha upi? Labda hujanielewa. Nimegusia zaidi kwenye eneo la ufundi.
Na mimi ndo nazungumza kitu hicho hicho. Maana yake uzuri tunazungumzia mpira hapa, tuzungumzii kuimba kwaya.
Okay.
Sawa. Huo utayari it's on paper kuliko uhalisia. Na ndio maana nikakwambiaje
Yaani utayari wa nini? Mimi hapo bado sijakuelewa.
tu wachezaji wote unawaona wewe, even wale ambao tunawasema kwamba wana touch mbaya. Sawa. Ile touch mbaya inaonekana uwanjani tu kwenye mechi ukiwa under pressure. Mazoezini kila kitu kinakwenda perfect. Ndio maana
Basi hiyo training haipo sawa sawa, kwa sababu ukidesign, mwalimu ukidesign training ambayo inawafanya wachezaji kuwa huru, hakuna pressure, hakuna intensity, kuna shida, kuna shida mahala.
no, yani hiyo pressure,
Lakini kama nilivyomuelewa kamanda, kuna tofauti ya mtu akiwa mazoezini na akiwa uwanjani kwenye mechi husika, kwa sababu
yani wewe chukulia hata kwenye kupiga penalty, hata kwenye upigaji wa penalty watu wanafanya mazoezi, lakini kuna aspect moja ya penalty ambayo huwezi ukaifanyia mazoezi, kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi hakuna mashabiki.
Yeah.
Sawa, mashabiki wanaweza wakakuletea pressure wewe ambayo hujaiona in spite of ubora wako kama mchezaji. Na ndio maana hata makocha wenyewe kutoka kwenye off season kuja kwenye pre season na in season wanaweka hivi vitu in periods. Na ndio maana kuna mchezaji kocha anaweza akaelewa bad performance leo kwenye mechi ya kwanza, lakini baada ya mechi 5 au mechi 10 judgment yake kichwani imeshatengenezwa sasa kwamba bwana wewe sasa huyu ni wewe sasa. Huwezi ukaniconvince kwamba kitu ambacho nimekiona kwenye mechi 5 huwezi ukakirudia tena.
Sawa. Sawa, tunarudi kamanda.
So with time vitu vitabadilika.
Mpango wako vipi? Hivi unajua kuwa benki ya CRDB imekuja na kampeni inaitwa Kopa Kimpango Wako. Imeanza mwezi Juni, inaisha mwezi Agosti, ambayo inakuwezesha kukopa hadi shilingi milioni 300, na huo mkopo mtumishi utaurudisha ndani ya miaka 12. Ila pia mwanzoni huu mkopo ulikuwa asilimia 17, sasa hivi umepunguzwa, riba yake ni hadi asilimia 16. Kama hiyo haitoshi mtumishi, benki ya CRDB wananunua madeni yako yote kutoka benki yoyote Alafu mpango huu mtumishi ni kwa wewe mwenye mfumo wa ESS na hata ambaye hana mfumo wa ESS. Ni rahisi zaidi kwa wewe mwenye mfumo wa ESS kwa sababu ukishaingia unachagua CRDB, unakopa kimpango wako. Unasubiri nini mtumishi? Si uanze sasa.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Agosti imewaka moto juu ya moto, mashabiki wa soka. Habari njema hii hapa, ligi zimerejea kwa kishindo. Sasa usikose kila dakika ya maandalizi na matukio yote mubashara kupitia Azam TV. Na si soka pekee, kuna ulimwengu mwingine wa tamthilia katika chaneli za Azam 1 na Azam 2 kuanzia saa 1 hadi saa 4 usiku. Jiandae kufurahia tamthilia mpya na kali zilizojaa mapenzi, msisimko, vichekesho na maajabu ya kuvutia. Sasa kwa wapenda urembo na mitindo, Miss Universe Tanzania inawasili kupitia chaneli ya sinema zetu. Maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava. Lipia mapema kifurushi chako cha shilingi 28,000 kupitia Azam Pesa, tukupandishe juu zaidi bila kikomo. Azam TV kimewaka, soko ni moko cha juu zaidi.
Hello wana Crown. Sisi ni ndugu zako. Tunacheza pamoja kwa sababu Crown Sports ndiyo sehemu yako ya kujua kila aina ya michezo. Mwambie jirani na rafiki. Hapa ndio sehemu jamii wanayoitaka. Aibu wataona wao, kwa sababu ndio kwanza tumetia nanga ufalmeni. Tunavuta kiti cha enzi na kwenda sambamba na kizazi cha AI, huku tukifungua maboksi ya mastori ndani ya himaya ya jumba la kifalme. Kasri hili hapa. Kasri lililopo Pwani, makao makuu ya marashi karafuu Zanzibar. Hakuna kupoa hapa, ni mwendo wa samba na joga bonito, huku tukicruise kwa upendo na muziki mzuri wa Crown DJs Take Over. Au sio eh? Umeipenda eh? Sisi ndio watoto imara, tunaondoka kama ndege za mataifa 20 bora. Na hii ndio alama ya ushindi.
Yes, tumerejea, tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana. Tutakuja kuambia kuhusiana na CRDB Bank muda si mrefu sana. Lakini kamanda, tumalize kwenye mechi ya juzi ya Young Africans. Shalulile amefunga goli lake la kwanza kwenye mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ingawa kwenye ule mchezo tuliona kuna nafasi kadhaa ambazo alikosa. Yes, washambuliaji wote huwa wanakosa magoli. Lakini nakumbuka msimu uliopita Suleiman Mwalimu alikuwa anawashiwa moto sana kwa nafasi ambazo alikuwa
Azitumie.
anazipata lakini anashindwa kuzitumia. Vipi kwa upande wa Shalulile, namna ambavyo umemtazama kwenye mchezo wa jana? Yes, amefunga lakini kuna nafasi ambazo alikuwa na uwezo wa
No, mimi mshambuliaji kukosa nafasi doesn't bother me kama inavyowabother watu wengine, kwa sababu class ya Shalulile mimi nategemea kwamba msimu ukiisha nitamdai anything not less than 15 goals na uhakika atadeliver, eh?
In all competition. In all competition.
No, kwenye ligi, kwenye all competitions I'm confident anaweza kufikisha goli 20.
Kwenye ligi.
Yani ni kitu chepesi kwake kwa sababu anachohitaji ni kuwa fiti tu, asipopata injury hilo, kwa sababu nilizungumza hapa ile siku kwamba na uhakika kwa coach Manqoba Peter atakuwa na favor ya kuwa mshambuliaji chaguo la kwanza for quite obvious reasons. Kocha anamjua, wanajuana, lakini pia kwa kocha Shalulile ni zaidi ya mchezaji, atakuwa ndio macho na masikio yake kwenye dressing room, kwa sababu kufundisha timu ya ukubwa wa Yanga unatakiwa uimiliki dressing room. And sometimes kocha matokeo yanaweza akawa yanapatikana, lakini ukashindwa kuimiliki dressing room kwa sababu wewe kuna wachezaji maybe huelewani nao vizuri. So kocha siku zote kwenye dressing room ya timu kubwa kama Simba au Yanga anahitaji mchezaji ambaye anazungumza naye lugha moja. Na nikisema anazungumza naye lugha moja, sio kwa mfano kama kocha ningekuwa mimi tuzungumza kipare na yule mchezaji, hapana. Ila ni confidant wako. Yaani ni mtu ambaye wachezaji wakikusema uwanjani ama behind your back atakuja kukwambia. This is a guy ambaye wamekaa kwenye timu moja for zaidi ya misimu 5. Kwa hiyo as long as Peter yuko fiti na yuko tayari kucheza, magoli yatakuja.
Na Binafsi mimi naamini Peter Shalulile atafunga magoli 25 msimu huu na kuendelea mashindano yote, kwa sababu ni ndoto ya kila mshambuliaji ligi hii kucheza na Stephane Aziz Ki.
Kwenye ligi au mashindano yote? Okay.
Ni ndoto ya kila mshambuliaji kwenye hii ligi kucheza na Stephane Aziz Ki.
Kwa hiyo inawezekana ni ndoto ya Shalulile kucheza na Aziz Ki au unamaanisha nini?
Sio Shalulile tu, kila mshambuliaji kwenye hii ligi ya Tanzania ana ndoto ya kucheza na Stephane Aziz Ki, kwa sababu una uhakika wa service. Shalulile anafanya movement, ndio maana anapoteza zile nafasi, ndio maana anazikosa zile nafasi. Kama asingekuwa ana create nafasi mwenyewe, yani hawi kwenye maeneo, means yale matukio asingekuwa yanamkuta. Kitu cha kwanza mimi nachokiangalia kwa mshambuliaji, of course nitaangalia first touch yake, then nitarudi kwenye movement anazozifanya. Ipo mikimbio mingi sana kwa namba 9. Katikati ya center back na center back kuna nafasi, katikati ya center back na full back kuna nafasi. Unaweza kufanya hizo mikimbio ya kuchongwa, unaweza ukakaa blind side. Hizo zote ni movement. Unaweza ukaitoka defense kwa kui-outpace. Na ukimwangalia Peter Shalulile hivyo vitu vyote anavifanya, kwa sababu akitaka kui-outpace defense, kuitoka kwa kasi, ni rana anakimbia kweli kweli.
Anaweza kuifanya.
Na yeye anapenda mpira umwekee mbele, alitazame goli akimbie. Kwa sasa kama una mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye anajua ku time movement ya mshambuliaji na akaweka pasi eneo sahihi, why not Peter Shalulile asifunge magoli? Even hata huyu Tule ambaye nimeanza kusikia watu wanazungumza, ni ndoto yake kucheza na Stephane Aziz Ki. That's why Yanga wameamua kutumia pesa nyingi kumrudisha Ki, kwa sababu wanajua focal point ya creativity imelala kwenye miguu yake.
Yeah.
Ana hiyo vision, ana hizo killer passes ambazo wachezaji wa Yanga walikuwa wanazimisi. So kama Azizi asingerudi ningekuambia na mimi goli 15. Lakini kwa sababu Azizi amerudi,
Lakini kama Azizi hajarudi kuna Okelo kipindi hicho kabla
Okello hana creativity ya Azizi.
lakini is creative.
Azizi ni monster kwenye creativity. Azizi amemfanya Mzize ule msimu wake wa mwisho kwenda juu kuwa top top, kwa sababu Mzize alikuwa anapata hiyo service.
Yani okay, mwenyewe ndio
Lakini unajua kuna utofauti ni kwamba yeah, of course inatumia muda mchache.
Kifupi.
Yanga hajampata Shashaman yule ambaye alikuwa kwenye prime Shashaman.
prime.
Yanga amempata Shalulile ambaye anaenda kumaliza.
Kwa hiyo jiandae na lolote.
Na niele, of course uwezekano wa kufunga nao, kwa sababu licha hata kama anaenda kumaliza imaanishi kwamba ni mshambuliaji butu wala hatafunga.
Yeah.
Uwezo wa kufunga hanao. Lakini kwangu anao, yes.
Anao. Yes.
Kwangu mimi nataka kumanage matarajio. Kufunga atafunga. Lakini kusema atafunga goli 25, 30, sijui magoli mangapi, acha nijipe muda.
Okay.
Yanaweza yasiwe 25 in terms of number, kwa sababu hata magoli 25 ni mengi of course, lakini mimi kwa mfano kwenye ligi yetu hapa I'm confident kwamba yani mark ya magoli 15 yatafika.
Hata mimi naamini hivyo.
Huko kwingine you never know.
Mimi of course nyie si mmeseti 15.
Mimi nafikisha hata 20.
Kamanda ameseti 15, Rich ameseti 20.
Kwenye ligi pekee. Mimi nimemwekea 15 kwenye ligi.
Yeah, kwenye ligi anafika 20 plus inawezekana.
Mimi nimepeleka 25.
Kwenye mashindano yote, sawa.
Na nimetaja sababu. Yaani nimetaja sababu.
Sawa jamani, muda wetu umeenda kidogo.
Yes, kabisa, na tuko nao CRDB hapa, na unajua Hans kwamba unaweza kuomba mkopo na kuupata.